Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwisho kabisa mwa mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024. Leo mwezi wa 12 tarehe 21, jarida la NotJustOk limetoa top 10 album zilizofanya poa kwenye upande wa Tanzania. Nikuombe tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu au umekuwa ukitembelea mara kwa mara lakini bado hujasubscribe, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Jarida la NotJustOk limetutaarifu kwamba hizi ni album 10 ambazo zimefanya poa sana kutoka hapa Tanzania, zimeweza kupata mapokezi makubwa sana baada ya kutoka. Nitataja jina la album, lakini pia nitataja nani msanii ambaye alimade hiyo album na ni namba ngapi. Album namba 10 ni Above and Beyond ya Platform kutoka Haba Music. Hiyo ndo album ambayo inashikilia namba 10 kwenye orodha hii ya top 10 album bora kutoka Tanzania mwaka 2023. Inashikilia namba 10, Above and Beyond by Platform. Album namba 9 ni album ya Majani ambayo imetengenezwa na producer mkongwe wa muziki wa Bongo Flava P-Funk Majani, Baba Paula. Hiyo ndo album ambayo inasimama nafasi ya 9 kwenye hizi top 10 album za NotJustOk Tanzania. Namba 10 Above and Beyond, namba 9 Majani by P-Funk Majani. Album namba 8 ni The Kid You Know Deluxe Edition by Marioo. Hiyo ndo ambayo inasimama nafasi ya 8 kwenye album bora kutoka Tanzania mwaka 2023. The Kid You Know Deluxe Edition by Marioo Totobadi. Album namba 7 ni Three Hearts by Yami. Yami ni msanii ambaye anatokea record label ya mwanadada Nandy na ni firstborn kabisa wa record label hiyo. So yeye ndo anasimama nafasi ya 7 na albamu yake ya Three Hearts by Yami all the way kutoka the African Princess Records label. Namba 6 ni 5 ya Abigail Chams. Album ya Abigail Chams 5 ndo ambayo inasimama nafasi ya 6, lakini huku nafasi ya 5 ikishikiliwa na Flower 3 ya Rayvanny. Rayvanny Boy Flower 3 ndo ambayo imeshikilia nafasi ya 5. Hiyo ni kuanzia namba 10 mpaka namba 5. 10 Above and Beyond ya Platform, 9 Majani by P-Funk Majani, 8 The Kid You Know Deluxe Edition by Marioo, 7 Three Hearts ya Yami, 6 5 ya Abigail Chams, 5 ni Flower 3 ya Rayvanny Vanny Boy. Namba 4 ni Most People Want This ya Navy Kenzo, ndo ambayo imesimama nafasi ya 4 kwenye Best Tanzanian Album of 2023. Most People Want This namba 4 ya Navy Kenzo. Lakini namba 3 ni Swahili Kid ya D-Voice, ndo ambayo inasimama nafasi ya 3 na albamu yake ya Swahili Kid. Namba 2 Heir to the Throne ya TOMMY FLAVOUR all the way kutoka Kings Music Records, huku namba 1 ikiwa imesimama mzee baba mtu mzima Harmonize na albamu yake ya Visit Bongo. Nadhani umenielewa vizuri katika zile top 10 album, Best Tanzania Albums of 2023. Hizi ni album bora kutoka Tanzania mwaka 2023. Narudia, namba 10 Above and Beyond ya Platform, namba 9 Majani by P-Funk Majani, namba 8 The Kid You Know Deluxe Edition ya Marioo, namba 7 Three Hearts ya Yami, namba 6 Abigail Chams 5, namba 5 Flower 3 ya Rayvanny Vanny Boy, namba 4 Most People Want This ya Navy Kenzo, namba 3 Swahili Kid ya D-Voice, namba 2 Heir to the Throne ya TOMMY FLAVOUR na namba 1 ni Visit Bongo ya Harmonize. Baada ya hao NotJustOk kutoa hizi taarifa kupitia page yao, watu mbalimbali walimiminika kwenye comment kuja kutoa ya kwao ya moyoni juu ya kile ambacho walikitangaza wao kama album bora za mwaka 2023 kutoka Tanzania. Nikiangalia hapa kuna comment kama mbili hivi za familia ya Konde Gang ya Harmonize ambaye yeye ndo anashikilia namba 1.
Kuna official account ya Konde Gang kabisa, ile account yao ya record label ilikuja huku ika comment Konde Boy for Tanzania, wakaweka emoji ya bendera ya Tanzania. Lakini kuna mmoja kati ya manager wa Harmonize, huyu ni Sam Chaupole, yeye alikuja aka comment Konde Boy, alafu akamtagi Harmonize akaweka na emoji ya kopa. Lakini kuna Highness Derrick amecomment, nimefurahi kuona Tanzania kuandikwa kwenye taifa lingine, ila sijajua nani alisubmit list au vigezo vyake inakuwaje mpangilio ukawa hivi. Unajua hii NotJustOk ni jarida la kule Nigeria, sio la Tanzania. Ndio maana jamaa anasema kwamba amefurahi sana kuona taifa lingine likiandika kuhusu habari za Tanzania. So yeye anauliza kwamba ni vigezo vipi vilifanyika hadi kuweza kuipata hiyo orodha kwa usawa huu. Hapa mimi sina majibu ya kumjibu mshikaji, lakini anahoji nahisi wahusika wenyewe wanaweza kumjibu, ila naona pia kuna watu ambao walimjibu hapa kwenye comment yake. Kuna kama McFuse, yeye aliandika, sisi wa Nigeria tumia playlist ya Apple, tunatumia playlist ya Apple kwenye iTunes kusikiliza muziki wa Tanzania, kwa hiyo nadhani cheo kinatoka kwa iTunes. Yeye huyu anasema kwamba it means kwamba wa Nigeria mara nyingi wakitaka kuangalia takwimu ya nyimbo kufanya poa wanatumia iTunes kuangalia je, hii ngoma inafanya poa huko. Endapo itafanya poa huko, basi wanaichukulia kuwa ngoma kubwa kimataifa, kwa sababu hiyo ndo platform kubwa sana kwa sasa hivi kwenye kufanya mauzo ya muziki. Lakini kuna huyu anaitwa Kenny anasema nobody sabi all this, nobody sabi all this one. Sijaelewa anamaanisha nini. Rapture Footprint anaandika Majani the album ni moto. Lakini binti Kiasili anasema mtu wa posti unachekesha sana eh. Hivyo ndivyo alivyoandika yeye. So wengine ni kidesign kama wanampongeza tu Harmonize kwa kukaa namba 1, Visit Bongo by Harmonize, Visit Bongo by Harmonize. Kuna watu ambao wanamtaja Harmonize wengi. In short ni kwamba kwa asilimia kubwa kwenye hii account ya NotJustOk wanakubaliana na kile ambacho wamekiandika, wanakubali kwamba Harmonize wala hawajakosea kukaa namba 1, lakini kwa namba zingine bado sijaona doubt. So it means kwamba watu wengi wamependezwa au wamefurahia hichi ambacho hao washikaji wametangaza. So nikuombe tafadhali, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, hujachelewa bado, una time nzuri ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu kwa haraka haraka. Namba 1 Visit Bongo by Harmonize, namba 2 ya To The Throne TOMMY FLAVOUR, namba 3 Swahili Kid ya D Voice, namba 4 Most People Want This ya Navy Kenzo, namba 5 Flowers 3, namba 6 ni 5 Abigail Chams, namba 7 3 Hearts, namba 8 The Kid You Know Deluxe Edition ya Marioo, namba 9 Majani, P-Funk Majani, namba 10 ni Above the Beyond ya Platform. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.